Amezungumza kwamba jezi inastaafishwa, lakini akasema inawekwa pending. Nadhani ni lugha ambayo inaeleweka. Ehe, kwa hiyo amesema kwamba msimu unaokuja jezi haitatumika. Nadhani kuna kitu wakati tunaanza huu mjadala akizungumza Salum kwamba kutumia jezi kwenye mazoezi unaweza pia, sio kwamba lazima itatumika kwenye mechi za kimashindano. Amezungumza vizuri Salum, na hiyo inawezekana kwa sababu hata kwenye mazoezi unaweza bado uvae jezi ambayo haina namba yoyote. Unaona eh? Unaweza uvae jezi hata haina namba. Kwa hiyo hapa mimi wakati azungumza Salum nilikuwa namsikiza vizuri sana, na akatoa mfano mpaka jezi ambazo yule pale Yanga mtu aliyevaa jezi namba 4 alafu akavaa jezi namba nyingine, unaona eh? Kwa hiyo hilo ni la kwanza ambalo nimezungumza. Lakini pia la pili, mimi nimezungumza habari ya namna ya ukisema kitu kimestaafishwa. Lugha ya kustaafu ni nini? Lugha ya kustaafu maana yake ukisema kitu amestaafu, maana yake kile kitu hakitafanyika tena. Yaani yeye kile kitu hatakifanya tena. Lakini ukisema pending maana yake umekiweka tu alafu baadaye kinaweza kikatumika. Nikasema hivi, kama Simba alisema kwamba jezi wanaistaafisha, ambayo kauli nyingine akasema kuiweka pending, alafu baadaye tena ukaja ukaitumia, nikazungumza kwamba ni sheria, tukakubaliana kwamba hiyo kitu haijaandikwa kwamba ni sheria kwamba ukizungumza alafu baadaye ukana nini ni sahihi kwamba unaweza ukaitumia. Lakini bado kwa kauli ya Ahmed ambayo kila mtu amesikia, kwa sababu wapo inasikika sana, kwamba msimu unaokuja hiyo jezi haitafanyaje, haijatumika, haitatumika. Unaona eh? Akasema mpaka atakapopandishwa kijana mwingine. Sasa hivi tunazungumza kwa sababu tu imeonekana mazoezi, hatujaiona kwenye msimu. Hizi timu zetu za Simba na Yanga zina siasa nyingi sana. Nadhani wote tunaelewa sababu tunazijua na tunaishi na viongozi wa hizi timu, tunaishi na viongozi wa hizi timu kwa muda mrefu, tunazungumza nao na tunaelewa mambo. Yaani hizi timu za Simba na Yanga zina siasa nyingi. Kwa mfano Ahmed hapo alisema kwamba wamemwandalia gwaride Mkude, lakini Yanga wanaweza kumkataza asifanyeje. Tumezungumza, kuna siku tulizungumza hapa kwamba Kagere aliagwa kwenye kilele cha Simba Day wakati alishatangazwa na Singida, akaja akaagwa. Lakini tukasema hivi kwa sababu Ahmed wakati anazungumza hiyo kitu bado Mkude alikuwa hajaenda Yanga. Tunakumbuka pia baada, of course alikuwa haja Yanga hawajamweka wazi, lakini tukakumbuka kauli ambayo ameitoa pia Ally Kamwe, akasema haiwezekani timu imsajili mchezaji alafu tuko kwenye maandalizi alafu muite tena mchezaji ili uje umwage. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Ndo nazungumza siasa za Simba na Yanga. Huyu alisema watamwandalia gwaride, lakini I ensure you kwamba Yanga wanaweza asimruhusu wakaenda. Lakini pia hawa hawa Simba ambao wamesema jezi wataistafisha, inaweza ikawa isishangaze ukamkuta tena ikaikuta msimu ujao inatumika. Kwa hiyo kwa siasa za Simba na Yanga hivi vitu vyote vinawezekana.